Masharti ni yapi ambayo anapewa mtu ambaye ana green card? Imetokea kwamba umepata green card, haijalishi umepata kwa njia gani, ina masharti yake. Kuna masharti ambayo usipoyafuata yatakufanya unyang'anywe green card yako. Kwa ni vizuri ujue baadhi ya masharti. Kuna masharti mengine usipoyafuata utaenda jela. Kwa ni vizuri ujue baadhi ya masharti. Kama navyozungumza kwamba green card haimaanishi ni raia. Kwa hiyo mambo unayofanya raia mengine usiyaige, kwa sababu ukiyaiga utaishia kuwa deported, utanyang'anywa green card yako na utakuwa deported. Miongoni mwa masharti ya green card holder ni kama yafuatayo. Namba 1, green card holder haruhusiwi kupiga kura kwenye uchaguzi wa Marekani, na hasa chaguzi za kuchagua House of Representative, kuchagua senators, kuchagua governors, kuchagua rais wa Marekani. Ukipiga kura ukakamatwa, utanyang'anywa green card yako na utakuwa deported nyumbani kwenu. Kama umevaa ndala, umekamatwa umevaa ndala, utaondoka na ndala zako hivyo hivyo mpaka nyumbani kwenu. Kwa sharti la kwanza, usije ukapiga kura kwenye federal election na hata baadhi ya state election, utakuwa deported. Sharti la pili, kama wewe ni green card holder umesafiri kwenda nje ya Marekani, usisafiri za miezi 6 na zaidi, iwe chini ya miezi 6. Ukitaka kusafiri chini ya zaidi ya miezi 6, miezi 6 na zaidi, inabidi uombe kibali kujaza form AP, Advance Parole form. Usipojaza ile form na umekaa miezi 6 na kuendelea, itakulazimu kuna baadhi ya documents inabidi uje nazo ili wakuruhusu kuingia ndani ya Marekani. Kama umezidisha zaidi ya miezi 12, utanyang'anywa green card yako, lakini utabidi ujaze form nyingineyo ambayo inaitwa ni returning green card holder. Utalipia visa, alafu ukifika Marekani ndio uta apply, utapewa tena green card yako. Kitu cha tatu, endapo wewe una green card, unakaa kwenye apartment A, unahama apartment A unaenda apartment B, ni lazima uweze kunotify, ni lazima uweze kuijulisha serikali ya Marekani, uijulishe Department of Homeland Security kupitia Immigration, USCIS, United States Citizenship and Immigration Services. Utawajulisha aidha kwa kupiga simu au kwa kutumia kuandika barua au kwa kujaza online form ya kuweza kuchange address. Usipo change address ndani ya siku 10 kwa mujibu wa sheria, unaweza ukawa deported. Japo hawafuatilii, lakini nakutajia sheria inavyosema. Sharti lingine, green card holder, unapotembea popote pale, wallet yako ni lazima kuwe na green card unakuwa nayo. Ni kama vile ukiwa unatembea, kama unaendesha gari, kuwa na driving license. Kwa hiyo wewe kama green card holder lazima uwe na green card yako mkononi. Kutokuwa nayo mkononi, ukiulizwa utaenda jela kama hauna. Sheria inafuatiliwa? Haifuatiliwi. Hakuna polisi atakayekufuata kuuliza wewe ni green card holder, wewe ni international student. Hapana. Mpaka ukicommit crime na mambo mengine yamefuatilia, watafuatilia mambo mengineyo. Ile ni normal way, hakuna mtu anayefuatilia. Lakini ni vizuri ujue masharti ili ikija kukutokea usiseme kwamba bwana mimi nilikuwa sijui. And the ignorance of the law is not the defense of the law. Sharti lingine, wewe kama green card holder ukiamua kwamba ndio naishi labda nje ya nchi ya Marekani, na kwa naishi labda Tanzania, naishi Uganda, naishi Malawi, naishi Kenya, naishi wapi, na kwa naenda Marekani labda kwa wiki moja, wiki mbili kama vacation, narudi nchini kwangu, utaendelea kulazimika kuwa unalipa kodi, kujaza fomu za kodi. Marekani, raia au green card holder unaendelea kuwa responsible kujaza fomu za kodi hata kama hauishi Marekani, utaenda kuzijaza hizo fomu. Kwa hiyo lazima uwe unapotaka kuishi nje ya Marekani, vizuri uongee na mtu ambaye anadili masuala atakuwa kujazia tax form zako katika mazingira hayo hapo. Sharti lingine, utakapokuwa na green card, hakikisha kuna crime zingine utaki kuzifanya. Ukizifanya, kuna baadhi ya crime zinaweza zikapelekea ukaja kunyang'anywa. Tuchukulie kwa mfano, Wewe unakuwa ni muuza madawa kulevya mkubwa kama kina El Chapo, watakunyang'anya green card yao. Tofauti na raia, utanyang'anywa uraia. Au kuna ugaidi unafanya katika level fulani, unaweza ukanyang'anywa. Kwa unabidi uangalie ni makosa gani ambayo ukiyafanya, crime zipi ukizifanya zitakufanya wewe wakunyang'anye green card yako. Kwa kila kitu kinachopewa kina responsibility zake, kuna masharti yake. Hayo ni miongoni mwa masharti machache tu, yako mengineyo ambayo inabidi uyazingatie kama una green card. Lakini haina maana kwamba basi kwa sababu una green card ndio usiogope hata kutembea, uogope hata kucheza, unaogopa kufanya kitu fulani. No, unakuwa free kama mtu mwingine, lakini tu ujue kwamba mipaka yako ni ipi kama ni green card holder, ili usije katokea umenyang'anywa hiyo green card yako.